Nandy ameachia video ya ngoma yake Leo Leo ambayo amemshirikisha Koffi Olomide, bosi ya Mboka kutokea nchini Congo. Na nimeshangaa kuona video hii imetoka kwa sababu nakumbuka siku chache tu zilizopita Nandy alidai kwamba material yamefutika ya hii video yake. So sijui nini ambacho kimefanyika mpaka ameweza kuipata, ama tu aliandika ikiwa ni sehemu tu ya kuongezea njaa mashabiki zake na vitu vingine kama hivyo, sifahamu. Lakini ni video fulani vikali ambayo imepanda, haina muda mrefu sana, na naona the way ambavyo watu wanaitazama kwa kasi sana, so naamini ni video ambayo itafanya vizuri pia. Nimependa namna ambavyo ameweka ubunifu wake kwenye video hii mwanzoni kabisa, kwa sababu ukiwa unaanza tu kuitazama video mwanzoni unaona Nandy akiwa anajiremba, anajipendezesha hivi, na wakati anajifanyia hiyo sijui makeup na nini, anapokea message kutoka kwa mama yake. Mama anamuuliza Koffi huyu huyu. So pengine Nandy alimwambia kwamba mama anataka kumleta Koffi ama nitakuwa na Koffi leo. So mama yake anamuuliza hapa, Koffi huyu huyu? Nandy anamjibu ndiyo, ila usimwambie baba, ni msurprise. Akaweka emoji za kucheka. Mama yake akamwambia simwambii, usijali. Ameendelea, babake akamtumia message Nandy sasa, Koffi na hujaniita nije kuyarudi. Nandy akacheka. Kucheka akamwambia hapana baba, nilitaka kuwa surprise. Umeona? Babake akacheka. Nandy akamwaga, haya bye, nawapenda. Alafu inavyoisha hiyo video sasa, hilo igizo fupi, Nandy anasikika akisema mama bwana. So mama yake ni kama alishindwa kuvumilia, akaamua kutoa siri na kumwambia baba yake kuhusiana na haya masuala ya Nandy na Koffi Olomide, au sio? Baada ya hapo ndo video inafunguka sasa, Nandy na Koffi wanacheza mwanzo mwisho. Nimependa design ya mavazi ambayo Koffi Olomide ameyavaa humu ndani. Naona hata Nandy mwenyewe amejaribu kidogo kwenda na style ya nguo hizi za Koffi, kwa sababu Koffi ana manguo yake yale mapana, nguo fulani hivi ambazo kiukweli yeye mwenyewe tuna baadhi ya watu wachache naona huwa wanavaa, au sio? Anazipenda sana za namna hiyo. Kwa hiyo Nandy mwenyewe hata ukicheki kuna sehemu amevaa nguo alafu kama ina bawa moja hivi la kipepeo na nini, ni kitu fulani kikubwa sana ambacho kimefanyika humu ndani. Kwa hiyo ni video ambayo kiukweli kali sana na naweza kusema wameitendea haki wote wawili.
Yeah, ni kweli kabisa, ni video kali na nafikiri Nandy mwenyewe aliamua kutafuta namna ya kuiachia, ndio maana akaamua kusema kwamba pengine imefutika, material hakuna. Maana alikuwa anapitia sasa hivi wanasema pia ile issue yake na Billnass kwamba wameachana, ni kutafuta tu labda attention na kuachia ngoma. Kwa hiyo mwisho wa siku ameiachia, mashabiki ambao walikuwa wanasubiria Leo Leo kwa hamu, basi leo imetoka. Ni video kali sana na ni Elvis ameua sana humu ndani, na Noeli kwenye mavazi kama kawaida amewavalisha. Kwa hiyo ni video kali, na Nandy siku ile alisema kwamba imefanyika sehemu moja tu indoor, yani kwenye jumba moja kubwa liko maeneo ya Ubungo Maziwa pale, jengo kubwa sana ambalo waliingia ndani. Kwa hiyo tu ambacho wamekifanya humu ndani ni zile set kubadilika tu, umeona mavazi labda, muonekano wa nyuma, ni eneo moja wakafanya video yao siku nzima, na kweli imekamilika sana. Kwa hiyo tuwapongeze wote kwa ubunifu ambao wameufanya humu ndani, wa dancers pia, unaona kabisa dancers hao wa kiume, lakini siku ambayo alikuwa anazindua audio pale kwake alikuwa tuna dancers wa kike, basi nikahisi pengine kwenye video siwezi kuona dancers wa kiume, lakini naona kabisa hapa kuna dancers wa kiume, lakini pia na wale warembo wapo wakicheza. Umeona ni moja kati ya video kali sana na inakufanya uiangalie kwa sababu ya jinsi ambavyo wanacheza watu humu ndani, lakini pia hata Mopao mavazi ambayo amevaa. Kwa mwisho wa siku naona ikifanya vizuri.
Pale ambapo Mopao anacheza na Nandy, unajua ni kama mtu na katoto kake, Kanandi kama kadogodogo sana, afu Mopao bosi fulani hivi, bosi ya Mboka. Na unajua jamaa alivyo amekaa kimamlaka zaidi, au sio? So angalia the way ambavyo anacheza, kuna ile style Nandy niliona wanaicheza, ilikuwa alipost by the way Nandy video mwenyewe ambayo alisema amefundishwa na Koffi, kama wanainama hivi afu wanachezesha mabega na mikono na nini. So ni vitu vingi sana vimeonekana humo ndani, lakini Koffi unajua anamkubali sana Nandy. Alisema hilo na anamuona kama ni karembo fulani hivi katoto kake, kwa sababu kiumri Nandy ni kama mtoto wa Koffi, au sio? Kwa hiyo humo ni King amekutana na Princess na wakafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vitu vingi, ni jengo moja kama wanavyosema, lakini set ambavyo wamezibadilisha humo ndani, wamejitahidi sana kucheza na vitu vingi. Yani tumeona mambo mengi sana kwenye jumba moja. Dancers nao unaona vile ambavyo wamevaa na nini. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kidogo vinaweza vikafanya macho yako yawe busy kuangalia namna ambavyo wamecheza, Test ya mavazi ambayo ameivaa na vitu vingine kama hivyo. Kuna sehemu nilikuwa naona Nandy kama anavyocheza na Koffi hivi, maybe hakuwa comfortable ama kuna aibu zilikuwa zinamshika. Muangalie vizuri sana kwenye scene ambazo Nandy anacheza na Koffi Olomide, kwa sababu unaona kama alikuwa anacheka cheka sana. Sijui alikuwa anajisikia aibu ama ni nini. Unaelewa tena, kwa sababu pengine hajamzoea sana Koffi Olomide, na unaona the way ambavyo hata yeye mwenyewe anaonesha heshima sana. Na angalia hata siku ile ameenda kwenye show pale Mlimani City, kuna ile video ili trend sana mtandaoni, Nandy akiwa anazungumza na Koffi kabla ya show nadhani. Unaona the way ambavyo kanaongea Kanandi kama maskini, yani kakako na adabu fulani hivi na heshima. Unajua anasema kaka kwa sababu ni Kanandi kanaonekana kama kadogo hivi kwa Koffi. Unaona bwana. Na hata anavyomsalimia siku yenyewe tu ameenda pale airport kumpokea, alivaa kiheshima sana Nandy. Anamsalimia kwa kupiga magoti na nini. Kwa hiyo ni heshima fulani ambayo Nandy ameionyesha kwa Koffi, mkongwe huyu kwenye muziki kutokea huko nchini Kongo. Na kiukweli Koffi naye ameweza kuitendea haki video hii kama ambavyo alifanya kwenye audio.
Nimependa hii scene hapa ambayo inamuonyesha Koffi amevaa mavazi mekundu. Alafu ni kama chumba unajua, Ukiangalia kwenye ukuta kuna kama vioo, alafu kwa juu kuna kama taa zile, lakini kumbe ni set ambayo imetengenezwa tu, sio kwamba ni chumba labda ambacho kweli kipo uhalisia. Lakini ukicheki kwenye video hapo unaona kabisa floor ya chini imekaa vizuri kabisa, pembeni huku vioo, kwa nyuma kule kuna kama mlango na mavazi yao umeona. Ukiangalia kwenye ukuta na mavazi ambao wamevaa Koffi na hawa dancers yameendana kabisa. Kwa hiyo ubunifu ambao umefanyika humu ndani ni mkubwa sana, ambao unapelekea video hii kuzidi kuwa nzuri kabisa hasa kimuonekano. Lakini mimi nimependa hii scene hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa hii ambayo kwa kama vile sijui ni dirisha hili ukiliangalia kwa mbali, ni kama dirisha fulani hivi.
Ni kama sijui ni dirisha ama vyuma ambavyo vimetengenezwa kwa mfumo wa madirisha, sijui imekuwaje, lakini jamaa alivyoizoom alivyoijaza hapo imeonekana poa sana kiukweli. Anyway, tuambie, najua hata wewe inawezekana pengine umeshaitazama, lakini kama bado hujaitazama video hii, ipo kwenye YouTube channel ya kwake Nandy. Nenda kaitazame huko uone kile ambacho Nandy the African Princess amekifanya baada ya kuichelewesha hii video, kwa sababu imekaa sana, audio imetoka muda mrefu kweli, na yeye amekuja kutoa video katika kipindi hiki, na wengi of course walijua pengine haitatoka baada ya Nandy kusema kwamba material imepotea, lakini kumbe sivyo. Video hii anayo na leo hii imeweza kutoka. Kama umeiona unaizungumziaje hapo kwenye sehemu ya comments, tutapenda pia kusoma mtazamo wako ama maoni yako na vitu vingine kama hivyo. Alafu ukimaliza hapo, subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.